Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo ukiwa ni muendelezo wa mada yetu ya ithar, kuathirika na nduguyo kuliko we mwenyewe. Walmuslimu fi itharihi wa hubbihi lilkhair nahijun nahja salihin sabiqin wa darib min darbi alawwalin alfaizin. Muislamu katika kuathirika kwake kwenye nduguye, kumpendelea zaidi nduguye na kumpendelea nduguye apate kheri, mtu huyu nahijun nahja salihin, anafuata njia waliokuwa wema, as-sabiqin, waliotangulia. Wadharibu min darbi alawwalin alfaizin, na vile vile ni mfano kunako njia za watangulizi wetu wale waliofuzu, alladhina, wale ambao qala lahumullahu fihim, Allah amesema kwao kwa kuwasifu, fi thanaihi alayhi, katika kuwasifu juu ya hilo. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wayuthiruna ala anfusihim, walikuwa wakiathirika hawa watu na wenzi wao kuliko nafsi zao. Walau kana bihim khasasa, ijapokuwa wao wenyewe walikuwa wana dhiki, wana mahitajio, wana shida na hicho ambacho wanaathirika kwa wenzi wao, wao wenyewe wanakihitajia. Waman yuqa shuha nafsihi, na mwenye kuingiza ubakhili wa nafsi yake, na mwenye kuepuka ubakhili wa nafsi yake, faulaika humul muflihun, basi hao ni watu wenye kufaulu. Suratul Hashr aya nambari 9. Inna kulla khalaiqi lmuslimi lfadila, hakika ya kila tabia ya Muislamu, tabia zenye ubora, wa kulla khisalihi lhamida aljamila, na kila mambo yake yenye sifa zilizokuwa nzuri, innama hiya mustaqatu min yanabii alhikma almuhammadiya, si jinginelo yametekwa hayo katika chemchemu za hikma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, au mustawhatu min fuyudati rahma alilahiyya, au yatakuwa yametokana na kuchukuliwa kunako wahai, kunako mbubujiko wa rehma za kiungu, kwa maana ni wahai wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fa ala mithli qawli rasuli alkarim almuttafaq alayhi, tukiangalia juu ya mfano wa mtume sallallahu alaihi wasallam ambao wamekubaliana wa maimamu wakubwa wawili Bukhari na Muslim katika vitabu vyao, pale mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, la yu'minu ahadukum, haamini mmoja wenu, hatta yuhibba li akhihi, paka mpendelee nduguye, ma yuhibbu li nafsihi, lile ambalo lapendwa na nafsi yake. Ukiangalia hadithi hii inakupa maana ya haya tunayoyasema, inaonyesha upande wa ithari kwamba wewe lile ambalo walipenda basi hilo umpendelee nduguyo, bali waweza ukampendelea zaidi kuliko wewe mwenyewe. Tazdadu akhlaqul muslim sumuwan wa uluwa, inazidi tabia ya Muislamu kupata heshima na kutukuka na kuwa juu kwa jambo kama hili na mambo kama haya ya kupendelea na kheri. Usidhani kufanya hivyo kwamba utashuka, bali utapanda kwenda juu. Na hili ndugu zangu, nikikaa kidogo hapa, ni kwamba tabia hii imetoweka, na kutoweka kwa tabia hii ndiyo tumeingiza katika mioyo yetu maradhi ya mioyo mingi sana, zikiwemo khiana na hasad, kwa sababu ithari imeondoka ya kuwapendelea ndugu zetu. Kila kitu wataka wewe, kila jambo upate wewe, hauko tayari kutanazal, kushuka ukaliachia jambo kwa nduguyo naye akapata, kama ni katika upande wa riziki, upande wa mamlaka, upande wa cheo, upande wa biashara, kila kitu wataka wewe kiingie katika milki yako, nduguyo asipate hata kidogo. Bali wengine wamefikia hadi mpaka kwamba Ahakikishe kwamba ndugu yake afanikishi lolote, kila kitu akihodhi yeye. Jambo hili ni baya na sio katika mwenendo wa dini, bali wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali wa wale wema watangulizi waliotangulia. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wenye kuathirika na ndugu zao kuliko hata sisi wenyewe. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.